Tukielekea Garissa ni kwamba mwenyekiti wa baraza la mauzo ya mifugo Dubat Amei sasa anaitaka serikali kuibuka na mbinu za kuwezesha wafugaji kustahimili makali ya kiangazi hususan kaskazini mwa nchi. Ukame umeathiri wafugaji pakubwa huku wakifa kwa kukosa malisho na maji. Aidha, wameshindwa kuuza mifugo kwani wamedhoofika. Rose Wangoi ana taarifa hiyo.
Huku ukame ukikithiri maeneo mengi ya kaunti ya Garissa, malisho yanazidi kukauka huku mifugo wakikosa lishe kutokana na kiangazi. Mamia ya wafugaji waliofika katika soko la mifugo la Garissa walilazimika kurudi nyumbani na mifugo wao kwani hawangenunuliwa kutokana na kusawajika kiafya. Wafugaji wengi walikuwa wamesafiri na ngamia na mbuzi wao kutoka Wajir na Mandera kutafuta soko. Ng'ombe, mbuzi, kondoo na ngamia wamedhoofika kiasi cha kutoweza kuuzwa sokoni.
Mara nyingine ng'ombe inakuja mpaka 6,000, 5,000, 7,000. Nyinyi wenyewe mmejionea vile wanyama ni kidogo, ni 2,000. Na hii wakati ndio watu walikuwa wanatakiwa wauze ng'ombe mingi.
Hasa agriculture, livestock sector, wamwage nyasi, matunda ya nyasi kila mahali, ili ng'ombe wakati inakuja nyasi ambayo iko na dhamana ipatikane kila mahali.
Uvamizi wa nzige vilevile umechangia ukavu huu kwani waliharibu mimea.
Na hiyo ni kumaliza nyasi na mamiti ambaye wanyama wangekula.
Wakazi hapa wanaiomba serikali kuwasaidia kwa chakula cha mifugo ili kuwakwamua kutokana na athari za ukosefu wa malisho.
Mipango ya haraka ifanywe, wachungaji makahii waokolewe.
Aidha, wangependa serikali kununua mifugo waliosawajika ili wapate hela za kununua chakula na kujistiri wakati huu wa kiangazi wanapokondolewa macho baa la njaa. Rose Wangoi, NTV.